Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Uislamu ni dini ya fikra, na fikra ambayo inatakikana ni fikra ya kuoneleana huruma. Katika kuoneleana huruma, mzazi anatakiwa awe na huruma sana kwa watoto wake, lakini watoto wanatakiwa wawe na huruma sana kwa wazazi wao. Wazazi wanapambana kuwasomesha vijana. Vijana wanatakiwa walipe fadhila na ihsan watakavyokuwa wamepata elimu zao wakatumia mafao yao. Sasa wazazi wapate neema ya kile walichokitumia katika mali zao sehemu ya kuwasomesha watoto wao. Sambamba na hilo, wapo vijana ambao walikuwa wamesomeshwa vizuri na wazazi wao, lakini hawakulipa fadhila. Mmoja alikuwa mwanajeshi na wengine. Mzee alivyoona vile akaona sawa. Mzee akapata maradhi ya kuumwa, akatokea mtu huko from nowhere, hamjui, lakini akawa anamsaidia kwa huruma yake. Lakini watoto wamekaa maisha yao, nafanya mambo yao yanakwenda. Akamuuguza kwa muda mrefu sana. Alipopata afadhali, yule bwana akasema, wewe sio mwanangu mimi, lakini nataka nikulipe, na ninakulipa kwa wema wako ambao umenifanyia. Nakupa nyumba hii, lakini kwa ushahidi. Wakaenda serikalini, akamsainisha mali zote, akampa nyumba na mali zingine. Watoto baada ya kuona baba akamsainisha mtu ambaye hayupo katika ukoo, wakaja juu wakamuuliza, baba, huyu sio katika familia yetu. Akasema, nyinyi hamnijali, lakini huyu amejitahidi, amepambana kipindi ambacho mimi ninaumwa, kwa hiyo sitaki asumbuliwe. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema katika Qur'ani, wa wasaina al-insana biwalidaini ihsana, tumemuhusia mwanadamu wazazi wawili kuwafanyia wema. Lakini unapomfanyia wema mzazi wako au unapomfanyia wema mtu mwingine, lazima atakulipa wema. Kwa sababu gani? Al-insanu sayyidul ihsan, mwanadamu ni teka la ihsan, ni teka la wema. Unapomfanyia wema na yeye atakufanyia wema. Wema una kawaida ya kumathiri. Kwa hiyo tumekuletea fikra hiyo, na kuna kitabu hapa ambacho kinatambulika kwa jina la At-Tafakkuru fil Kauni wal Insani wal Quran, ambacho amekialif Sheikh Uthman Nuri Tobash. Hiki hapa kitabu muhimu sana, kitafute. Kuna mambo mengi sana ya kifikra ambayo kwa sasa hivi ulimwengu jinsi unavyokwenda ni muhimu sana kupata vitabu kama hivi vya fikra. Allah atuwafikishe.